Mshambo kile vipi?
Mimi nashukuru Mungu niko poa kwa kweli.
Tuanze hapa. Simba Sport Club wameonekana wajeuri kutokusajili mpaka dirisha linafungwa. Kana kwamba Simba Sport Club timu yao inatosha sasa kwenda kuwaletea vikombe hususan ya CAF Confederation na hata kutetea NBC Premier League na CRDB.
Yeah, nadhani management ya Simba hadi kutoongeza mchezaji mwingine ukimwondoa Nabii Elia Mpanzu ni kwamba wao wameona kabisa kwamba kikosi chao kinatosha. Lakini sio kwamba kila dirisha unatakiwa kufanya usajili. Lakini kwa macho ya kibinadamu ya bila hata mtaalamu wa soka anajua kabisa kwamba Simba ni timu ambayo inahitaji maboresho mengi zaidi kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mtu ambaye sio mfia timu anajua kabisa Simba kuna maeneo ambayo dirisha dogo ilikuwa inahitajika kuweza kufanya usajili, kwa maana kwamba kuboresha, lakini wao wameona hamna haja. Kwa hiyo tunasubiri matokeo tu tuone hali itakuwaje.
Pengine itawagharimu.
Inategemea kulingana na mashindano ambayo wanayoshiriki ya ligi ya kombe la shirikisho na ligi kuu pia kwa ujumla. Mimi ninachoweza kukisema mpaka haya yote tunayoyaona, kinachowabeba management ya Simba, kwa sababu tayari wamekwisha waambia wanachama wao kwamba msimu huu wanajenga timu.
Ndio kinachobeba.
Ndio kinachowabeba. Kwa hiyo huwezi ukatoka ukaanza kutoa lawama, kwa nini Simba msimu huu haijabeba ubingwa? Kwa nini msimu huu haijachukua ubingwa wa Confederation ya Afrika? Kwa sababu ukienda na hoja hiyo watakwambia msimu huu tunaandaa kikosi. Kwa kelele zitakuwa hazipo. Kwa ndiko ambako wamejifichia hao. Yeah.
Pengine Simba Sport Club kwenye eneo lake la hususan namba 10 Jean Charles Ahoua, wana Simba wengi sana walikuwa na matumaini kuwa Feisal Salum Feitoto ataweza kutua pale Simba Sport Club kwenye eneo la as namba 10, na matokeo yake dili lake limeota mbawa na washabiki wanasema upande wa pili kuwa ndio ameweka nguvu asitoke pale Azam FC.
Unajua hata mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nasema kwamba Feisal sehemu ya kwenda kucheza na yamkini kupata makombe ni Simba Sports Club, lakini sio Azam FC. Azam FC kwa timu, kwa mchezaji ambaye anajielewa kama Feisal, anaweza akapiga pesa sana Azam FC.
Kama Uarabuni.
Sawa? Anaweza akapiga pesa sana Feisal. Sio kama Uarabuni. Hapa hapa Bongo. Unanipata vizuri? Nilikuwa nalisema hili, nilikuwa nataka nipime management ya Simba inaweza ikasajili mchezaji wa hadhi kama Feisal. Kumbuka Feisal ni mchezaji mwenye hadhi kubwa kuliko mchezaji yoyote wa Simba pale.
Pesa wanasema Elia Mpanzu pia.
Mimi ninachokwambia. Nisikilize wewe. Feisal Salum Zanzibar Finest kwa kikosi cha Simba Sports Club anayemfikia kwa hadhi yake pale nani? Wewe angalia duru la kwanza tu ile yenyewe ile. Alichokifanya Feisal unamfananisha na nani?
Watu wanamfananisha na huo.
Ahoua ni mchezaji mzuri na hata mimi namkubali. Yaani wewe nakupa Ahoua na Feisal unaondoka na nani? Mimi naondoka na Feisal Salum Zanzibar Finest. Naondoka naye kwa ubora wake aliokuwa nao. Na katika kitu ambacho naweza nikasema Feisal kuna kipindi alikuwa anapitia mazingira ya uchanga. Sasa hivi Feisal amekomaa, ndo muda wake huu. Na ndio maana anacheza kandanda safi sana.
Kwa hiyo kama tunda limekwiva.
Limekuiva. Ndio maana nakuuliza hata wewe, Feisal Salum pale Simba unamfananisha na nani? Sheikh Feisal habari nyingine shekhe. Feisal mtupe hata Young Africans namba 10 pale, kuna watu wanasanda pale.
Na kabenchi.
Feisal namba Young Africans anayo, Simba anayo na hakuna wa kumsumbua. Feisal akaenda Young Africans watu wapo wanakaa benchi pale wengi tu.
Kina Pacome.
Sio Pacome peke yake, mpaka Aziz anakaa benchi.
Na tulikuwa tunaliona hilo kipindi anasajiliwa.
Sasa kumbe unabisha nini? Sheikh Feisal ni mziki mwingine. Kwa hiyo nilikuwa nasema kabisa hawa Simba hawa wamchukue Feisal, lakini nilikuwa na uhakika Feisal hawana ubavu wa kumchukua. Dirisha si limefungwa.
Kutokana na nini?
Hela hamna.
Ndio maana na Bakuli kinapita.
She, gharama ya Faisal ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Bakhresa ameweka hela pale. Kwa hiyo kumchukua Faisal ufanye kazi kubwa. Ufanye kazi kubwa sana. Kwa hiyo nikawa naona kabisa Simba niliwaambia ili wawe na upana wa kikosi chao wamchukue Faisal, lakini nilijua hawezi kumchukua.
Sana kutokana na ukata ambao uko pale.
Sio ukata. Ni ubaili tu. Ni ubaili tu. Unajua Simba mabaili sana. Simba baili sana. Na wao Simba siku zote wanaaminigi kwamba mchezaji utamchukua tu kawaida. Ndio maana walishindwa kwa mtu kama Lobi Manzoki. Manzoki mkataba wake umeisha, umebakia kama miezi 6. Wao wanataka kumchukua kwa hela ya mandazi. Nani kakwambia?
Kawa ngumu.
Watu wanafanya biashara ya performance ya mchezaji, umri wa mchezaji, takwimu za mchezaji. Wanipata vizuri?
Kupata vizuri.
Kwa hiyo wakaangalia Pacome, amini, wakaangalia Lobi Manzoki bado ni mchezaji ambaye anaweza akacheza katika misimu 10. Takwimu zake mfungaji bora, MVP wa Uganda, wanamuuzaje kwa milioni 200? Wewe unafiwa jinga Vipers. Si ndio? Simba akafeli. Simba walifeli kwa Azizi hawa kumchukua.
Huyu wa Yanga.
Simba huyu wa Yanga walifeli. Sawa. Simba walifeli kwa Laudit Mavugo yule, achana Mavugo huyu ambaye amekuja ameongoza kwa offside kuliko magoli. Mavugo yule walishindwa. Si ndio? Na wengine wengi tu.
Kwa hiyo shehe, tafsiri ya Simba Sport Club wanachukua mafia agent sana.
Ndio maana nasema Simba msimu huu management yao wameona ni vyema kujisafisha mapema kwa wanachama na washabiki wao, ili lolote litakalotokea tusiulizane. Wewe na kuingia akilini leo Simba inaandaa kikosi?
Ai, niingie akili.
Ina kuingia akilini kweli? Kwa sababu management ambayo ipo active kila msimu, kila dirisha wana harmonize kikosi, kwamba kikosi chetu kina mapungufu eneo fulani. Okay, Shefondo Malone anachoma sana, tunamletea mtu. Okay, namba 10 tukimtoa Jincha leo hatuna mtu, lete mtu. Winga hatuna winga mwingine, hebu tuongeze. Unapokuja kusema leo unajenga kikosi serious kabisa. Na mimi nashangaa kuona management ya wanachama na washabiki wa Simba hawaulizi.
Wamekaa kimya tu.
Yaani wewe mtu anakuletea story tu, oh tunajenga kikosi. She, hii imekuwa Geita au Pamba?
Ya kujenga kikosi.
Sio kweli. Simba kwenye neno la kusema inajenga kikosi walishaondoka miaka mingi sana. Na ndio maana hawakuishia robo finali kutokana na haya mambo. Watu hawapendi niseme ukweli unaousema. Hivi unataka kuniambia kitokeo msimu huu Simba imekosa ubingwa, kuna mwanachama ambaye atamuuliza Mangungu?
Hawezi kumuuliza.
Maana jibu ni hili, tulikuwa tunaandaa kikosi, tulieni.
Tunajenga.
Tunataka haya leo wanachama waulize hii Simba inaandaliwa kwa miaka mingapi?
Maana sasa hivi miezi 6 inakimbia.
Tuseme msimu huu Simba imekosa ubingwa mfano. Maana management itakuja, tulikuwa tunaandaa kikosi. Si ndio?
Ndio.
Msimu unaofuata utawaambia nini watu? Kwa hiyo ikitokea miaka 5 hii wanachama inabidi wao wavumilivu, misimu 5 mpaka 2030. Si ndio? Simba inaandaa kikosi tu. Hakuna shida.
Ni kupika kikosi.
Na lazima ujifunze kuuliza. Si ndio? Kwani Simba kusajili wachezaji wadogo imeanza leo? Imeanza muda mrefu tu. Haya, kwa nini imeshindwa kutimiza malengo? Maana yake wachezaji ambao wamewasajili vijana walikuwa wana ubora kushindana kwenye ushindani. Ndio maana halisi. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye siamini kama kweli Simba inaandaa kikosi. Uongo ule. Sio kweli.
Inataka kujifichia kidogo.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani Simba inaandaa kikosi cha kuchukua ubingwa mwaka gani?
Mwaka unaofuata.
Ndio maana nasema msimu huu ikitokea Simba imechukua ubingwa, yaani ni Mungu kaamua kufanya yani. Yaani kwamba sasa Simba ubingwa huu lazima mchukue.
Ni bahati.
Lakini sio kwa huu utamaduni kwamba inaandalia kikosi. Uongo ule. Alikuja Pape Ousmane Sakho, kina Peter Banda, si makinda yale. Yako wapi? Kama kweli mlikuwa mnaandaa kikosi kina Peter Banda na wengine, kina Peter Banda bi tuone, tuanze kuona matunda yao sasa. Kina Pape Ousmane Sakho tuanze kuona matunda yao sasa. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona Jean Charles Ahoua huyo? Jean Charles Ahoua akiwa MVP wa msimu, akiipeleka Simba nusu finali au finali Confederation, msimu ujao akai Simba yule.
Amini ninachokwambia.
Anaondoka.
She, wachezaji wazuri wabaki wanabaki Simba. Wanachukua watu wote pale.
Kwa Simba hawajui kumaintain wachezaji wao.
Nisikilize, unapo sifa ya timu kuiandaa, cha kwanza uwe na ubora wa kifedha. Kwa maana gani? Wakati timu yako ipo katika mashindano ambayo yanaonekana Afrika, cha kwanza uwe na msuli wa fedha. Kwa maana ya kwamba kwenye project yako isije ikaharibika mbele watakapokuja wenye hela kukuzidi wewe kunyang'anya wachezaji. Ndio maana nikasema ni ya heri management ya Simba iseme, oya, sisi tupo kama ASEC Mimosas, si kazi yetu ni kukuza wachezaji na kuuza,
Watu wajue.
si ndio? Kulikoni leo hii unaposema slogan kama hiyo, wewe unakuza, unaandaa kikosi, si ndio? Aya, tuulizane hapa, Ousmane Sakho yuko wapi?
Yuko Raja.
Kipindi cha Pape Ousmane Sakho Simba alisema haya haya, tunaandaa kikosi chetu, na ndio maana tumesajili vijana. Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, walimuita mpaka Wanda Kid, si ndio? Yuko wapi? Wewe unataka kuniambia Jean Charles Ahoua akiwa MVP msimu ligi kuu ana mitakumu yake ya kutosha hivi vina uroboti wake anavyocheza.
Ni robot kwa.
Yeye ni mchezaji wa kisasa sana. Ahoua ni mchezaji wa kisasa. Yeye anadili kwenye nafasi, akikufumania na kupasua. Hana mambo mengi shehe. Si ndio? Yaani hana muda mwingi Jean Charles Ahoua kucheza, kukumbatia na kukumbatia na magonjwa mengi. Yaani yeye anacheza mpira wa kisayansi.
Science football.
Naleta hapa, naachia, naondoka, na kubatua, naondoka zangu. Huyo ndo Jean Charles Ahoua. Sasa huyu Jean Charles Ahoua ndo awe poor MVP. Ana goli zake 12, ana assist zake 18. Simba ameipeleka fainali na watu wamemuona anavaa medali pale. Wewe pia anabaki Simba. Subutu yako.
Hawezi akabaki.
Maana msimu ujao utegemee kuona au anakuja mwingine. Hawezi kukaa kama akiwa na takwimu bora Afrika na ndani, hawezi kukaa, lazima aondoke. Kwa hii inayoendelea ni siasa tu hizi. Watu wamegoma, yani watu waoga kutoa hela kuchukua wachezaji wenye ushindani, waoga.
Watu wanaogopa.
Ha, wana vipi biashara ya mpira mchezo? Sio mchezo she. Na huu ndio ukweli mtupu. Ni mchungu lakini ndio unaingia.
Wanaingia hivyo.
Hakuna timu inayoandaliwa Simba wewe pale. Hakuna.
Ni uoga.
Hamna. Uongo ule.
Pengine mashabiki bora wametia dosari timu yao, wameanza kutengeneza vibakuli.
Wakulipa kufanyaje?
Siwachangie kulipa nanili fine.
Ah, yani ishazungumza mambo ya kishamba kabisa. Yani hiyo ni ujinga. Ila kwa sababu wao ndio wamefanya, acha wachange. Na mimi nawapongeza kwa sababu wao ndio wameng'oa viti. Yani mng'oa viti na changa sasa. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza. Wale waharibifu wote wa miundombinu Benjamin Mkapa wako mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba kuchanga sasa hivi. Kwa sababu wao yani hapa ndio wamejitangazia wao kweli ni waharibifu.
Wamekubali.
Yani rasmi waharibifu wa uwanja wa Benjamin Mkapa wako mtaani wanatembeza bakuli huko. Mimi nimetoa laki, mimi nimetoa 70,000, si nini nini nini. Wale wote ni waharibifu wale. Wale wanaochanga wote ni waharibifu wale. Wale ndio waharibifu. Na huu ndio muda ambao meneja wa uwanja Maona anatakiwa kuwa makini sana. Ni muda wa kuongeza CCTV kamera. Kwa sababu wale ambao walikuwa wanasema hawajangoa viti hatimaye wanachanga sasa.
Wamekubali sasa.
Wamekubali kwamba wao ni waharibifu. Si wanachanga. Waharibifu wako mtaani.
Na wanajinadi huko kabisa.
Unajinadi nini mharibifu wa miundombinu?
Amechanga.
Tuwe makini kwa miundombinu ya serikali. Maana hapa lolote atakayotokea tutajua Simba. Lolote atakayotokea tutajua Simba. She, utasemaje sasa? Mharibifu amekiri kosa na ameingia kazini kutekeleza. Kwani waharibifu wa uwanja wa Mkapa ni Yanga? Ni Simba Sports Club ndio hao wanaingia kuchanga sasa.
Ndio ambao walikuwa wanasema upande wa pili kuwa wanavunja vunja.
Ndio nakwambiaje, waharibifu wa miundombinu ya uwanja wako vitani kuchanga milioni 96 saizi. Wanachanga saizi. Na tumeshawajua walikuwa wanakataa nini?
Wanajificha.
Walikuwa wanasema wao sio waharibifu. Mbona mnachanga? Kama nyie sio watuhumiwa, mbona mnachanga? Kwa waharibifu tushawapata. Ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia sasa, koki ikipotea uwanja wa Benjamin Mkapa, taa ikipotea tunajua Simba saizi.
Ndio walimu.
Kwa sababu tumeshawajua sio wanachanga saizi. Koki, geti, sijui mabombani mle, yoyote chochote kitatokea, Simba ndo anahusika. Wanachama wao. Si ndio wanachanga?
Wanachanga.
Kwa hiyo iko hivyo.
Pengine Chama la Lufondo kana kwa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.